Serikali ilifanya maamuzi ya kuboresha bandari hii na tumeona leo kazi kubwa nzuri imefanywa, hongera sana. Lakini pia hatukuwa na hii mitambo wakati ule, tulikuwa na ile mitambo ile midogodogo. Leo hii tunaweza kushusha mizigo kupitia hii, lakini eneo hili limeongezeka sana ili kuruhusu kuingia kwa meli nyingi. Sasa haya ndio malengo ya serikali ya kuboresha bandari zetu hizi zilizoko ukingoni mwa bahari na zile zilizoko kwenye maziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa. Na tunapoendelea kufanya maboresho ya bandari hizi kubwa Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, lakini pia tumeanza ujenzi wa bandari ya uvuvi kule Kilwa mkoani Lindi, na labda huko baadaye tuna bandari nyingine ndogo ndogo ya Lindi, Pangani, lakini na mkakati wa ujenzi wa bandari kubwa ya Bagamoyo. Haya yote ni maboresho. Tunataka tuingie kwenye ushindani wa kimataifa wa kutumia bandari kwa kuongeza mapato, na ndio jambo kubwa ambalo sasa tunaendelea nalo. Kwa hiyo tayari tunapoboresha eneo la kushushia mizigo na kusimama meli, huku mkurugenzi wa mamlaka hii hapa Tanga anasema bado tunajenga tena eneo jingine la mita 250 kuwa na meli nyingi. Ni safari ya kwenda kuboresha huduma za bandari nchini. Serikali yetu ya awamu ya sita na mkakati alionao rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba maeneo haya tunayatumia ipasavyo na tunapata mapato kupitia uwepo wa bandari hizi. Na nyie watumishi ambao mko hapa, tunajua jukumu lenu la kuhakikisha kwamba kazi tunazifanya wakati wote ili wateja wanaotumia bandari hizi waendelee kuamini kuwa bandari zetu ni mahali sahihi. Bandari ya Tanga ni bandari iliyokaa kimkakati. Nchi zetu za jirani Kongo, Rwanda, Burundi wanaweza pia kupata kushusha mizigo kupitia bandari hii, na maboresho yanayofanywa hapa ni ya kuhakikisha kwamba angalau soko la matumizi ya bandari kwa ukanda wa juu ya nchi yetu na kusini mwa nchi jirani, watu wote wategemee Tanga. Kwa tunaelekea huko, tunaendelea pia kutegemea na sekta binafsi ambazo zinachangia kwenye matumizi ya bandari na kuzipa nafasi ya kuja kutoa huduma hapa ili huduma zetu ziweze kuharakishwa. Si kwamba serikali yetu hatuna uwezo wa kuboresha, lakini pia tunachotaka wakati sisi tunajenga eneo la kushushia meli na kupanua huduma za hapa, lakini sasa ushushaji na mizigo ndio ambao tunatamani zaidi uwe wa muda mfupi sana, na hilo ndio ambalo sasa linazungumzwa. Malengo yetu ya kutaka kuboresha ushushaji na upakiaji mizigo kwa haraka ili wateja wetu washushe mizigo yao kwa haraka, lakini pia tuvutie wateja wengi zaidi wa kutumia bandari zetu na uwekezaji mkubwa tulioweka, ndio malengo ya serikali.